Kama CEO wa Bravo Job Center tumefurahi sana, tumepata uitikio mkubwa sana. Madereva wamejitokeza kama unavyoona, uitikio umekuwa mkubwa na tumefurahi kwamba kampuni ya Almarai imeamua kuongeza siku moja kwa ajili ya madereva kuwafanyia interview. Kwa hiyo kesho pia watafanyiwa interview hapa nyuma uwanja wa Taifa, National Housing, na itaanza saa 2 asubuhi, lakini pia tutaendelea na interview ya leba kesho ambayo itakuwa kwenye holi. Na la muhimu ningeomba madereva wataokuja na watu wote wataokuja kufanya interview wazingatie Kiingereza, at least kile cha kubrush wao wanakijua cha good morning, kwa sababu hao Waarabu wanakuwa wanauliza maswali ya kawaida sana. Lakini tumefurahi sana na tunaendelea kushirikiana nao na interview zinaendelea, tunawakaribisha sana. Kwa upande wa madereva ningependa kuwaambia kwamba wazingatie kuja na passport, driving license na picha ndogo zile za passport size. Hivyo ndio vitu ambavyo vinazingatiwa. Wakishafika hapa watapewa documents za Bravo, wataanza kufanyiwa interview. Inshallah wamepita, process itaanza na kampuni ya Almarai.
Unajua, ukishakuwa na uzoefu wa kitu fulani unaweza ukawa na wasiwasi wa test hiyo, ipo kwa kila mtu. Nacho kinachochangia zaidi, naona watu wengi wanafeli kwenye lugha. Ina maana mimi sijui kama ile lugha kabisa kama anavyoongea mzungu tuseme, lakini lugha ya mawasiliano, kuelewana na mtu, hilo nalo limenisababishia niende. Na katika gari kwa kweli nina uzoefu, sababu ni kila siku bado niko barabarani na naendesha kila siku haya magari. Nimetoka, na maana nimetoka kazini nimekuja hapa tu kutesti. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi sana kuhusu gari. Na ndio maana hata nilivyoenda sikushindwa kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa hilo, na Mungu anifanyia wepesi, basi ndio ilivyokuwa.
Hamza Mpanga ni dereva wa gari kubwa. Tulikuja hapa tukaambiwa tuje tufanye mazoezi, yani interview. Kidogo alhamdulillah tumepewa magari hapo, tumejaribu, nimepita inshallah.
Changamoto ilikuwaje?
Changamoto Kiingereza, ukweli bado tupo chini sana kwa lugha ya Kiingereza. Lakini ndio hivyo, tumejaribu tu kuongea nao hivyo hivyo cha mjini mjini, tumeelewana. Ndio.
Labda interview yenyewe ilikuwaje kwa upande wako?
Interview pale tulipewa Kiingereza pale, kuna karatasi imeandikwa pale inatakiwa tusome Kiingereza pale. Sasa da changamoto kwa kweli.
Kwa hiyo ulipitaje yani?
Nilipita pale ndio hivyo tu, tulijaribu kusoma ile Kiingereza cha Kiswahili yani kidogo, alhamdulillah wametufikiria tu vizuri na uzoefu walivyoona tulivyo